Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeandaa kikao cha kwanza cha majadiliano katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi. Wakati huo huo, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga wameshutumu utawala wa Rais William Ruto kwa kile wanachosema ni kutotimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni. Hebu tazama taarifa hii ambayo imeandaliwa naye Evans Auma.
Ni takriban zaidi ya miezi mitatu tangu uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kukamilika na wanasiasa kuvua njuga za siasa na kutumikia wananchi. Lakini mkutano wa majadiliano ulioendeshwa na muungano wa Azimio la Umoja chini ya kinara wake Raila Odinga katika uwanja wa Kamukunji unachora taswira halisi za kampeni za siasa zilizonoga humu nchini miezi mitatu iliyopita, lakini mara hii ajenda ikiwa tofauti.
Mama wasimame imara, wasimame imara, watetee uhuru ambaye tumepigania sisi kama Wakenya wote. Tunataka kuona kama hali ya maisha ya Wakenya inarudi sawasawa.
Kilichoanza kama jukwaa la gumzo la kutathmini mustakabali wa taifa ikigeuka kuwa uwanja wa siasa, Odinga akimnyoshea kiongozi wa taifa kidole cha lawama kwa kufumbia jicho masaibu yanayokumba Wakenya.
Haya, haya, vijana hoe, vijana hoe, wamama hai, wamama hai.
Chakula ya GMO huwezi ukavuna na kupanda. Utapanda ukiwa umeenda kwa duka, kwa ile kampuni ilikuuzia mara ya pili. Tutapiga makoti tukishindwa na kujilisha sababu ya GMO.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa upande wake alilaani vikali kushurutishwa kwa makamishna wane wa IEBC kwa kuwa na maoni tofauti na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati wakati wa kutangaza matokeo ya urais wa uchaguzi mkuu uliopita. Baada ya mkutano wa Kamukunji, macho yote yatakuwa yakiangazia sherehe za Madaraka katika uwanja wa Jacaranda. Auma Evans, runinga ya KU. Na